Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Meneja mkuu wa Singida Black Stars, Othman Najjar, ameonekana kulivuruga benchi la ufundi la Yanga baada ya kuchukua uamuzi wa kumrejesha kiungo Marouf Tchakei ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, maarufu kama Walima Alizeti. Maruf ambaye alikuwa amejiunga na Yanga kwa makubaliano ya mkopo wa miezi 6, aliitumikia klabu hiyo katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, akionyesha kiwango kilichowavutia mashabiki na benchi la ufundi la wananchi. Hata hivyo, ujio wa meneja Najjar ndani ya kikosi cha Singida Black Stars umebadilisha mwelekeo wa makubaliano hayo. Baada ya kumshuhudia Maruf akicheza akiwa na jezi za Yanga, Najjar aliutaka uongozi wa klabu hiyo kuhakikisha kiungo huyo anarejea kwa waajiri wake halali. Akizungumza kuhusu swala hilo, ofisa habari wa Singida Black Stars, Hussein Masanza, amesema meneja wao amesitisha rasmi makubaliano yaliyokuwapo kati ya Singida Black Stars na Yanga kuhusu mkopo wa Maruf. Masanza ameeleza kuwa awali kulikuwa na makubaliano ya kuwaruhusu nyota wao wawili, Marouf Tchakei na Mohamed Damaro, kwenda kwa mkopo Yanga, jambo lililothibitishwa na wachezaji hao kuonekana wakizivaa jezi za klabu hiyo ya Jangwani. Hata hivyo, baada ya ujio wa meneja wetu na kubaini mapungufu ndani ya kikosi, aliamua kuzuia dili la Maruf kuendelea kuitumikia Yanga na badala yake.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.